E bana, leo kwenye Planet Bongo East Africa Radio imefanyika interview na msanii Billnass akiwa pale Rich Msafi, February Omari, DJ Dea Professional pamoja na JR Junior. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa Billnass, aliulizwa kuhusiana na ukaribu wake na Nay wa Mitego, kwa sababu Nay wa Mitego aliwahi kusema alikuwa anamhitaji Nandy afanye naye kazi, lakini Nandy alichomoa kwa sababu Nay wa Mitego hayuko sawa na mume wake Billnass. Kwa hiyo hili swali leo likaulizwa na Rich Msafi kupitia Planet Bongo East Africa Radio, na liliulizwa kama hivi.
That's good.
Kwenye listi yako umemtaja Professor J kwamba kwenye listi ya wasanii ambao kidogo namba zenu zinakuwaga juu when it comes kwenye hip hop, kuna Professor J, kuna wewe hapo, kuna Darasa, kuna Nay wa Mitego.
Yeah.
Imepita kama mwezi mmoja hivi tulikuwa tunapiga story na Nay hapa kupitia Planet Bongo kwenye off air, na akatueleza kwamba kwenye album yake ya Rais wa Kitaa alitakiwa kufanya ngoma na Nandy, lakini Nandy baadaye akaja kumrejeshea majibu kwamba hataki kuwepo kwenye hiyo album. Na sababu kubwa ni kwa sababu wewe na Nay wa Mitego hamko poa. Ni kama kuna mambo bado hamjawekaga sawa.
Yeah.
Nikatamani kufahamu kutoka kwako. Nikawa naambia washikaji zangu kwamba basi ilikuwa noma sana kwa sababu Nandy aliplay part yake kama mke kwamba bwana wewe huko vizuri na mkubwa wa kazi mwenyewe, siwezi kufanya kazi tena na wewe kwa sababu italeta utofauti kwa mchizi.
Yeah.
Reaction yako na bwana Nay, hamjamaliza tofauti zenu inapelekea kiasi kwamba inaweza kukwamisha baadhi ya kazi. Kwa mfano kama kwenye album ilibidi tu tuna goma la Nay wa Mitego na Nandy, flavor fulani ya tofauti kabisa, bongo flavor ingekuwa nayo. Shida kubwa ipo wapi kati yako wewe na Nay ambayo imeshindwa kumkashindwa kumaliza mitikasi zenu hizo?
Hamna hata shida kubwa kwa sababu wakati incident inatokea, yeye alipush part kubwa labda mimi niende jela, umeelewa? Kwa hiyo mimi bado niko jela, nimejifunga kule ambapo nataka niwepo. Si ndio bwana?
Okay.
Yeah, kwa sababu ningekuwa niko jela maana yake tungekuwa hatuonani, si ndio?
Ndio.
Na mngekuwa mfanyi kazi pia.
Si, na kama yeye ndo alikuwa na push niende, maana hata chakula au kuja kunisalimia singeweza kuja. Kwa hiyo inatakiwa endelee vile vile. Sijafanikiwa kwenda alipotaka, lakini bado nipo alipotaka katika maono mengine.
Kwa maana yake una play part kwamba wewe upo jela.
Yeah. Of course, na wakati ana push hilo jambo mke wangu alikuwepo.
That's why hauko active kwake.
Kwa hiyo pia naye ana ile feeling kwamba bado tuko jela na yeye anahangaika kuja kuniona, kupambana na wapelelezi na nini. Anapataje muda wa kwenda kutoa nyimbo na yeye? Umeelewa?
Sure thing.
Yeah.
Nandy yeye alikucheki kukwambia au alikupa taarifa kwamba alikuwa inabidi afanye kazi na
Vitu vyote vinatokea niko naye. Yaani wakati hizo vitu vinatokea anaona, anasikia, anaona na yeye ni mmoja kati ya watu ananiambia huyu jamaa sio mtu mzuri kabisa kwako kwa namna ambavyo vitu alivyofanya. Kwa hiyo hata mimi sikuwahi kumwambia kwamba usifanye nyimbo, usifanye nini. Hiyo wala sikuwahi kuzungumza kauli hiyo.
It's like kwa sababu hata watu wako wa karibu pia ni kama hawapendagi pia kuiongelea hiyo issue, wanahisi labda utawakosea au watakukosea wewe, kwa sababu nakumbuka tushai kutaka kupiga story na Mr. Tita alisema hilo jambo lilifika sehemu kubwa sana, tukisema tuongee tena itakuwa so vizuri, wao ndo wanaweza kuongea.
Yeah.
That means kwamba hata mtu kama Tita ameshindwa kuongea kwa sababu yupo karibu na wewe, yupo karibu na Nay, anaona kabisa kwamba inawezekana kati yenu kuna mmoja anaweza akamind kwa situation ambayo inaonekana nyinyi kwenu imefika wote imekuwa kubwa sana.
Yeah.
Kwa maelezo ya Nay, yeye anaongeaga as if kwamba ni jambo fulani dogo ambalo lilibidi liwe lishaisha.
Sio dogo kwa sababu unajua yeye sio alokosewa. Unajua ukila ndizi nadhani unajua huo msemo yako.
Ile unaambiwa ukitupa maganda ndo. Yeah.
Kwa hiyo kwake anaweza kaona dogo, lakini kwangu mimi naliona ilikuwa jambo kubwa sana.
The story behind kwamba ndo kwanza nasikia hizi hadithi hapa kwamba wewe uko jela kwa sababu yeye alitaka uende jela na nini nini kilitokea nyuma.
Yaani ilikuwa hivi, nikwambie, nikurahisishie story. Kuja kama hivi na huyu photographer
Photographer.
Photographer wako.
ambaye yule kijana nadhani anampigiaga picha. Siku moja kabla ilikuwa birthday yangu. Kwa hiyo dogo alikuja kwenye birthday yangu. Kwa hiyo alikuja nikaona kama ni mtu ambaye ananipenda, kaja kwenye birthday yangu, nikamapproach kesho yake kwamba na interview utaenda kunipiga picha.
Okay.
Tukaenda kwenye interview, akawa ananipiga picha kama hivi. Unaona, ilipofika muda wa kuondoka, tumetoka nje, dogo akawa ameita pikipiki na makamera na nini nini. Nikamuuliza unaenda wapi? Anaenda Sinza. Mimi nilikuwa naenda Palm Beach. Kwa hiyo basi nitakushusha Kachube, itakuwa safe zaidi.
Yes.
Umeona? Kampakia kwenye gari ya Kachube Road.
Akachube Road ya Makumbusho.
Nilipompakia kwenye gari nikamshusha pale Akachube na kamera yake na nini. Nilivyokuwa na niko njiani nimefika nadhani Biafra, akanipigia simu. Simu yangu ilikuwa inatumika naongea na simu nyingine. Kaona simu nyingine inaingia ingia, ikabidi nimhold yule mtu nikapokea simu yake.
Ukapokea simu yake.
Ah bana, kwenye hiyo gari nimeangusha pochi yangu. Nikamwambia ni hilo lisikupe shida kwa sababu hii gari ya kwangu mwenyewe nitahakikisha hapandi mtu. Wewe unakuja
Kuichukua tu.
Unachukua pochi yako.
kuchukua pochi yako na nini. Kwa hiyo mimi nikajua jambo la kawaida kwa sababu na biashara zangu nafanya pale Pam, kwa hiyo nikaenda Pam. Dogo akanipigia sana, nikamwambia njoo Pam.
Umeelewa? Akasema mimi sio alijibu nini, lakini mimi kwa pam pale nilipomaliza nikamuuliza uko wapi? Akaniambia mimi nilikuwa nishaanza kuja pam. Nikamwambia basi hamna shida, tunaweza kukutana kwa mchafu pale Kinondoni pale. Kwa hiyo nikaenda mpaka pale Kinondoni.
Hapo kwenye gari hamna aliyeingia.
Hamna mtu yote aliingia. Sikupakia mtu yote zaidi, nilishuka tu mimi pale pam nikafanya biashara nikarudi kwenye gari kwa mtu aliingia. Kwa hiyo fika pale na confidence zangu, kwa sababu kitu anachokitafuta mimi sikijui wala sijakiona, umeona. Akaniambia bwana kuna pochi yangu hivi na hivi na hivi. Nikamwambia gari hapo unaweza kani. Lakini dogo akawataki kutafuta kwenye gari. Yeye anaongea na mimi tu. Bwana ulivyoondoka tu pale mimi nimegundua ni Nikamuuliza wallet kwa nini? Akasema niko kama na 150,000 kitu kama hiko. Umeona? Kwa mimi nilikuwa na hela, lakini kwa sababu anavyoongea nikasema acha atafute kwanza kitu chake akione mwenyewe, kwa sababu huwezi tu kujaji tu kwamba bwana nikulipe
Akione yeye mwenyewe.
Basi chukua.
au nini. Basi dogo akatafuta pale. Akasema bwana mimi sijaona sio nini na nini nini. Lakini hata washikaji zangu walikuwepo, hata leo ukienda kwa hoji pale pembeni akasema dogo
Mbona kama story ya kutengeneza hii?
yani kukaa na kitu kwa saa akaonesha kwamba kuna video ana huyo wallet.
Ana hiyo pochi.
Ana unaona hapa kabla sijapanda kwenye gari nilikuwa nayo. Sasa huyu hajapanda mtu itakuwa imepotea. Au turudi pale akachube uliposhuka.
Tukacheki.
Akachube ataka bana pale sijaangusha pale kwa sababu pale ndo nilipogundulia. Nikamwambia labda ulivyokuwa unapanda kwenye gari. Kwa hiyo kila nikitafuta msaada wa kumpa mawazo labda au awe unakosekana.
Sure.
Inawezekana 150,000 kwa wakati ule kwake ilikuwa ni hela nyingi sana. Lakini mimi ni kiasi ambacho kwa sababu muda huo wakati tunaachana naye nilimpa kati ya 70,000 au laki ya kazi. Umeona?
Hapo umetoka kumlipa.
Nilimlipa.
Du.
Yani nilimlipa kwa sababu si alifanya kazi, kwa hiyo nilimpa hela yake ya kazi. Nikamuuliza katika hiyo tena, nikamuuliza katika hiyo wallet kulikuwa na ile hela ya kazi. Akasema ile hela ya kazi nayo. Humu kulikuwa na hela yangu ya
Nyingine.
Nyingine.
kodi, hiyo hela nataka nilipie kodi. Kwa hiyo of course nilikuwa na huruma, lakini kutokana na kauli zake nikasema hapana. Wacha atafute, anaweza kaiona wallet yake kwa sababu utakavyo mlipa tunaweza. Nikajua issue ya kawaida, nikarudi zangu nyumbani kula. Fika nyumbani ananipigia Nay. Ulisha 200,000 ya dogo bana. 200,000 ya sini. From nowhere tu nikamwambia Nay.
Imekuwa 200,000 kutoka 150,000.
Nikamwambia Nay. Kwa hiyo mimi nikapanic. Nikamwambia ndugu yangu, hii simu tu ambayo unanipiga nayo naongea nayo unajua ni kiasi gani? Wiki hiyo ananiambia hivyo, mimi nimetoka South Africa. Ilikuwa ikiwa kuna baadhi ya manunuzi ukifanya una claim VAT.
Okay.
Wana kurefund.
Sure.
Walikuwa wame refund hela nyingi ambayo hela nilikuwa hata sijui kama kuna mchongo wa ku refunded vitu.
Ndio hizo VAT.
Yani lakini nikamwambia bado pia hiyo sio clarification yoyote kwa mtu. Ujue kama mtu ana mkono, ana mkono tu, hata uwe na bei gani hata una kiasi gani,
Ana mkono tu.
Kweli.
haiwezi kuwa justification kwamba sijachukua au nimechukua. Lakini tu ile disrespect ya kwamba yani unanichukuliaje, kwa sababu mimi wakati naenda kwa Mr. T kuanza kurekodi studio ikiwa Nay, nilikuwa kula yangu yenyewe ni shida.
Ndio.
Umeelewa? Kama nilikuwa na sababu ya kuiba ndio ningeiba wakati ule, kwa sababu wanaacha masimu studio wanafanya nini?
Ungeiba kipindi hicho.
Umeelewa? Kwa hiyo ni after all these years nakuwa na nyinyi nikiwa hata kula yangu natoka pale sometimes sina nauli ya daladala, nilikuwa natembea kutoka Sinza mpaka Kinondoni.
Kweli. Bakino.
Sijawahi kuchukua kitu cha mtu. Nije kuchukua wakati ambao mtu nimempakia kwa gari yangu. Lakini tumeongea nikajua scenario ya kawaida. Hapo anipigia wife yupo ndo. Kwa yeye alikuwa anaongea it's like nimechukua. Kwa pia wife akaniambia kwa yeye siku zote mnavyoishi na kucategorize wewe unaweza kuwa na shida ya hiyo 150,000 au 200,000.
Ya fedha.
Umeelewa? Na kweli basi nikajua tu imeishi hapa. Nikapiga simu na polisi. Bwana unahitajika kituo cha polisi.
Du. Kituo fulani.
Baada ya kuposti video hiyo kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, X pamoja na YouTube, Nay wa Mitego aliona hiyo post. Akaja pale chini akashusha komenti yake kuhusiana na hichi ambacho amejibu Billnass kwamba Nay wa Mitego aliwahi kumpush, yani kushinikiza kwamba Billnass afungwe gerezani kutokana na madai ya wizi wa pochi ambayo ndani yake ilikuwa na 150,000 iliyopotea kwenye gari ya nani? Ya Billnass. Kwa hiyo hapa nanukuu kile ambacho amekijibu Nay wa Mitego juu ya swala hilo ambalo leo ameliongelea Billnass. Nay anasema, msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa style yoyote ile. Aya, acha nikupe unachotaka. Wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kukandamiza wewe kwenda jela? Hau yani. Mgande Nandy hivyo hivyo, ila usije ukaendelea na udokozi.
Hicho ndicho ambacho amekijibu Nay wa Mitego kuhusiana na Billnass leo kupitia Planet Bongo East Africa Radio kusema Nay alimkandamiza kwenye hilo swala la kuonekana yeye ni mwizi, alitaka aende jela afungwe, mpaka simu za wakuu wa polisi zilikuwa zinapigwa na Nay alikuwa anamkandamiza Billnass aweze kwenda gerezani. Hii ni YouTube ya East Africa Radio, usicheze mbali nasi, cha kufanya like na subscribe YouTube channel yetu kwa taarifa zaidi kama hizi za kiburudani, za michezo, za siasa. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @EastAfricaRadio na East Africa TV, facebook.com/EastAfricatv au East Africa Radio. Kule X kwa maana ya Twitter zamani tunapatikana @EARadioFM na East Africa TV. Call me Schneider himself, Schneider Infos on Instagram. You already know what it is.